Watakwambia kwa nini usali Sabato? Mwambie wewe, mimi ni Myahudi, mimi ni Mwisraeli. Nenda kwenye huo mstari. Patakuwa na makusanyiko haya mawili. Kusanyiko la kwanza ni la Wayahudi kwa kupitia Sabato ambayo ni siku ya saba. Utanielewa vizuri. Kusanyiko la pili ni siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma ni wale ambao watakaomwamini Yesu Kristo, nao watakuwa na kusanyiko lao. Na kusanyiko ni kama hili tulilo nalo, ni kama siku hii ya leo ambayo Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juma walipokwenda kuangalia kaburini, siku ya kwanza ya juma kutakuwa na kusanyiko lake, na hili kusanyiko ni wewe na mimi ambaye tumekusanyika mahali hapa. Ndio maana Paulo anasema mtu asiwahukumu kwa ajili ya vyakula na kwa ajili ya mwandamo wa mwezi wala kwa ajili ya Sabato. Hayo ni mambo ambayo yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Hayo ni mambo yaliyokuwa yanataka yamlete Yesu. Umeelewa? Ima. Umeelewa makusanyiko yako haya? Mawili. Ni unabii. Sasa leo usipoelewa Sabato inakuja, nionyeshe. Si imeandikwa siku ya saba, mwambie wala hamna shida. Hiyo wala sio ya kwako. Hiyo ni ya Wayahudi na Musa, ni ya Waisraeli na Musa. Ngoja nikuonyeshe kitu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Hata kwa sababu siku ya leo Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juma ndipo Yesu alipofufuka. Ndipo ibada ilipoanza ya watakatifu. Ndipo ibada, na kama unaandika, ndipo ibada ilipoanza ya watu wanaomwamini Mungu. Huko nyuma kote walikuwa wanamtafuta Mungu kwa kupapasa, kwa kupapasa. Hivi, hivi. Hivi, Ima yuko wapi? Ima yuko wapi? Ima yuko wapi? Kumbe nimemshika nani? Msuya, kumbe sio Ima. Maana sina papasa. Kwa hiyo walishika vitu ambavyo sio Mungu. Na Mungu walioacha waendelee kukaa kwenye hali hiyo. Maana ukombozi wa ulimwengu unakuja, Mwokozi wa ulimwengu anakuja. Sema amen. Unisikilize. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Hesabu kuanzia leo mpaka Jumamosi. Leo si siku ya kwanza ya juma? Anza. Leo siku ya kwanza ya juma, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Kule kwenu ndio kuna usabato na kufundisha ukienda kule ukawavue. Ni Jumamosi, kwa hiyo ndio siku ya saba yao. Lakini hawa sio Wayahudi wale wa Kuria, wale wa kule Musoma, wao sio Waisraeli, wale sio Wayahudi. Ni sabato ya Israeli na watu wake ambao ni Musa, kwa kujua ukombozi wao kutoka kwa Wamisri. Sasa sisi tunakuwa na siku yetu na ibada yetu kupitia ukombozi wa Yesu Kristo. Maana Yesu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, ni mimi na wewe. Akaanzisha ibada ya siku ya Jumapili. Achana na upuzi wanaosema kweli siku zamani, nisikufiche. Sunday, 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 Sunday. Maana yake nini? Siku ya nini? Ni kweli. Ni kweli. Lakini Yesu anakuja kubadilisha, badala ya lile jua unaloliona, yeye ndiye awe jua. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Lile jua ulilokuwa unaliabudu ambalo ni sanamu, mwenyewe ashakuja, ambaye ndiye nuru ya ulimwengu, ndiye jua la ulimwengu, ndio huyu tuliye naye, tunaanza naye kesho kutwa kwenye kumbukizi ya kumkumbuka kuteswa kwake, kufa kwake, kusulubiwa kwake, kufa kwake na kufufuka kwake. Kwisha wapi? Sema amen. Kwa hiyo mtu asikutabishe sasa na habari ya Sabato. Alipokuja Yesu akakuta watu Wayahudi wanakaa kwenye Sabato yao. Sabato, Sabato, unafufua siku ya Sabato, unafufua. Akasema nyinyi wapumbavu kweli. Unajua nyinyi ni wajinga. Hamjui mimi ndiye Bwana wa Sabato. Yaani kama nikiondoka hata kule kwa Musa, mimi ndiye nilikuwa bosi wa Musa. Hujanielewa. Hujanielewa. Mimi ndiye nilikuwa bosi wa Musa. Kutoka kwenu kule Misri, mimi ndiye nilikuwa Musa na Musa. Ile fimbo Musa aliyotupa chini ikageuka kuwa nyoka. Ile nyoka ikameza zile nyoka za wachawi. Yule alikuwa ni mfano wa nini? Wa Yesu.
Lakini tuje huku sasa. Naenda kwenye Agano Jipya kwa muda mchache. Tuangalie kitabu cha, ngoja twende sasa kitabu cha, hebu tuangalie kitabu cha Luka. Tarukaruka kidogo. Luka 22 mstari wa 7.